For the public consumption. Gene Man is here.
Rapper Kanye West hawezi kapita siku hajazungumziwa kwa chochote, na kuna hii taarifa nyingine ambayo naweza kusema sio nzuri, na hii ni kutokana kuwa imeelezwa na TMZ. Donna Summer, mwimbaji huyu ambaye tangu mwanzo alionyesha kutokufurahishwa kwa rapper Kanye West kuisample moja kazi yake ambayo hakumpa go ahead ama kuiclear and Kanye West kujumuisha kwenye album ya Vultures, imeelezwa amemfungulia mashtaka ama anampandisha mahakamani, na hii ni kutokana na kile ambacho alikifanya, ni kukiuka makubaliano ambayo alikataliwa. Na imeelezwa Donna Summer pamoja na timu yake wamefungua mashtaka dhidi ya rapper Kanye West, Ty Dolla Sign pamoja na lebo yake ya kimuziki na watu wengine ambao wako involved kwa madai ya rapper huyo kuisample single yake ya zamani to I Feel Love kwenye single ambayo inapatikana kwenye Vultures album itwayo Good Don't Die. Katika maelezo yake alisema kuwa kupitia album hii ambayo ilitoka Februari 10 mwaka 2024, Vultures 1, kabla ya kutoka kwake, rapper Kanye West aliyemfikia yeye pamoja na timu yake miezi kadhaa iliyopita na kumtaka aweze kufanya clearance ya kazi yake hiyo kupitia hiyo single ya Good Don't Die, and yeye hakuwa tayari kufanya hivyo, na Kanye West alimfuata Januari 31, lakini alimzuia kuiclear hiyo kazi na kutaka kabisa kutumika, lakini Kanye West akaenda kinyume kwa kuchukua pati za sauti za mwanamama huyo na kuitumia kwenye hiyo kazi, na licha kwamba ameweza kuibadilisha pakubwa sana, lakini kuna mfanano wa sauti ambayo imetumika kwenye kazi yake na kazi mpya ya rapper Kanye West. So maamuzi ambayo yeye aliyachukua ni kutokana na maneno ya chuki ambayo Kanye West aliyatoa miaka kadhaa iliyopita, na alihofia kuwa kumruhusu Kanye West kutumia sample ya kazi yake kwenye kazi ya Kanye West maybe ingeweza kumwathiri pakubwa sana upande wa masuala yake ya kibiashara, and kumzuia kwake aliamini kuwa Kanye West asingefanya hivyo, lakini tu baadaye alikuja kushangazwa album ilipotoka na single husika ya Good Don't Die kujumuishwa huku ikiwa na samples za kazi yake ya I Feel Love. Licha hayo yote na kuonesha kutokufurahishwa, lakini jitihada za kuiondosha kazi hiyo and upande wa Spotify na Apple Music kuondoshwa, lakini katika madai yake amedai tayari ina zaidi ya streams milioni 1 ambao watu wamekwisha kuipata, na wale ambao wamekwisha kuipakua moja kwa moja wana access ya kuendelea kuisikiza, na hivyo kwa upande wake ameweza kumwathiri pakubwa sana, so anahitaji fidia. Lakini sio hivyo tu, anataka kazi hiyo kuweza kuzuiliwa kwenye digital platform zote. So hiki ndicho ambacho kimeweza kuchukua nafasi kumhusu rapper Kanye West. Hiyo ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.